Ladies and gentlemen, boys and girls, to another brand new episode of the WABABAZ Show:Where. This is the only show that is a safe space for men. Here, men are allowed to be vulnerable, honest, and ukiweza toa machozi pia ni sawa. Na bado hatutakujudge. So, kama kawa, I'm not alone. I'm joined by my ugly version.
But more lighter.
Ongea, tukitoa hizi light unajua tutakuona.
Aya bolingo.
So mzae, tumepata ma inbox. Sisi tunashindanga hapa hivi, kazi yetu ni kulima tu. Oh, huyu dem hivi, oh, mademu anakuanga hivi, oh, sijui nini na hivi. So vijana wametuuliza, haya, where can I find a good woman? Nikigrow kulikuwanga na wimbo, mke mwema, mke mwema anatoka kwa Bwana, nimemwomba Mungu kapokea, mke mwema. Ah, hiyo najua hujui. Hiyo ilikuwa big tune. It was a big tune. Where can I find a good lady? Is it in church?
No, no, that's why mara yako
Is it at workplace? Ni kwa matatu? Ni wapi? Mke mwema anatoka wapi?
no, unajua hiyo wimbo, that's why marriage yako ya kwanza ilianza kama uko 16.
We mgonjwa ni.
Hukujua nini imefanyika, uliona tu ng'ombe zinaletwa na kwa tatu.
Hey, itaisha kweli tukiingia na hiyo lane.
Eh?
Tunaweza pata mke mwema wapi?
I think a good woman kutoka heaven tu.
Kwani Masai?
Lazima uombe tu Mungu.
Anakuja na ng'ombe.
The only person alitoka heaven ni Jesus Christ.
Ndio hiyo sasa, hapo ndio sasa nakwambia good woman kutoka wapi?
Huh?
Kwa bwana.
Okay. Sasa turudi sasa na tukue serious.
Nakwambia it's
Wachana na hiyo story. Because kitambo by the way tulikuwa tuna believe ati manze mademu wa poa wote utawapata church.
me good dem poor heaven.
So pia mademu wakagundua, oh, mbona tutafuta church? Wakaanza kwenda church. So unadhani umeangukia wa church, kumbe umeangukia ule wa nini, wa Lidos.
But church ni nini? Church ni kama casualty ya Kenyatta. Wagonjwa ni wengi. Wale watu wameconfess wakuja kufanya hapo ni wengi. So that's why I say heaven, you really have to pray daily to get a woman, especially mi huomba Mungu sana.
Wamekuja kuficha tabia zao.
Kitu nachukia, nagging woman. Hiyo siwezi.
But all women are nagging.
Kuna wengine si nagging.
Ai.
Na wengine si nagging.
Hapana.
Anakuangalia tu. Kuna wengine anaanza kuambia, oh, mbona hiyo t-shirt yako ina maline 17 bali ya 16.
Anakuangalia but anafanya nini next? Hiyo ni tabia tu yao.
Sasa nakwambia hiyo ndo nagging ya pettiness siwezi mimi.
They were born investigators, DCIs.
Hiyo parting ya hiyo ndo siwezi kabisa. Siwezi.
So, let's say for example, does location really matter
Location ni mati. Unajua zamani kama mimi, nikienda pale, nikienda coast, we used to think Coastarians are better women. Ndio, they are better than Nairobians, but pia shida ni zile zile.
when it comes to taking care of a man?
Amani, yeah, shida pia ni zile zile, but they are better because of the culture. Somalis used to have good women because of the culture. But now when the Somali women walianza kuingia ma colleges na vitu kama hizo wakaanza kufunguka, wameanza kuwa
We ni kama hujapanda mlima wewe.
ni kama wameanza kuwa normal.
Wewe ni kama hujapanda hii mlima.
Huko sasa mlima hapo ndo tulikuwa tunaambiwa hapo ni mbaya.
Samples ziko huko. Why? Why?
Lazima uchukue hata chakula ukikula na mtoi, lazima mtoi wako ule best test chakula kwanza. Kwa sababu things zinaweza kwenda mbaya. Mambo ya steel wire.
Unakula chakula na magnet. Unakula la before uweke kwa mdomo unapitisha magnet hivi.
Mambo ya steel wire, nyasi. Nyasi. Nyasi na siago, unajua body yako haiwezi digest nyasi, inawekwa tu kwa mboga pole pole. Simiti, uji. Na mimi na jamaa wangu wa mountain alikuwa amejam sana akiniambia hii story. Niambia imagine mother anataka kuua Buda. Kwa nini?
Yeah.
Mother amekuwa akipatia Buda akiambia maid kuma onekele simiti. Simiti hii sijui waterproof sijui nini nini kwa uji kidogo kidogo. Wakinotice ilikuwa noma mpaka Buda alienda akafanya operation. We imagine madhako.
Matumbo zimeweka foundation. Yeah, hoja baba sasa kikata maji hizi lewa.
Mimi nakwambia mimi na mabeste. Na mimi na mabeste kutoka Central na wanapenda mabibi zao ni wazuri. Lakini anakuambia mimi kabla nikule food lazima mtu hii aonje kwanza.
Oh, jamani.
Jimmy Oka.
JR, JR.
JR Oka.
Sasa ni wife, unajua Central inakuwa na nini?
Unaona unaangalia kwanza ama paka.
Wako na problem moja ya TI. Unaona?
Na unajua kulagi. So mother anaweka simiti ndio mzee apate foundation kwa tumbo.
Ah!
Ndiye akienda kukata maji haimwangushi.
Awale.
Wewe, hiyo mzee kukata hizi mavitu.
Haimwangushi mzee.
Mzee kukata hizi mabites bana.
So
Alafu naona sasa the problem ni kama sisi, I mean, good women Central, kuna good women huko. Lakini sasa sisi vile tu wademu believe Mluya lazima kuwe na wife wengi, Mjaluo atakutesa. Ndio pia sisi tuko na believe dem Kikuyu hapana.
Ya Mluya na mdomo.
Mluya, problem ya Mluya bwana wanaogopa bwana.
Tunaongelea mabibi, tunaongelea but wana mdomo.
Nakwambia bwana atakutesa. Lakini nakwambia hiyo ndio ilikuwa problem. Ni kama tu Mjaluo Brown utalia machozi.
Ah, wa mdomo ni wajaka, wa mdomo ni wajaka.
Mjaluo Brown, ule Brown huko kwao yeye ni kama MCA. Hata ukienda ukikuja kuuliza kwa kina Jackie ni wapi unafanywa, kwa kina mzungu.
Kina Patel.
Mjaka Brown.
Umesema Mjaka Brown unakuja na nini? Mashini ya pressure na sugar direct tayari tu.
Mashini ya pressure. Kwanza ukupate ni dem Mjaluo Brown anapenda wimbo za Lingala.
Na figa.
Ashaikuwa majuu.
Pale ninua anaimba pale.
Ah, hawahitaji kuwa majuu. Bora tu ni mrembo, nitapenda.
Ma pale kwanza Wajaka. Akwe pale sijui nini village Wajaka aende pale ya dance. Ujaribu kumletea kija kuambie we mimi ni yani yeye ni Brown anajua kutoka hapo nje kuna jamaa mwingine atakuwa ameleta nini? Ya kwara. Na pesa hapo. Mjaluo Brown. Na unajua hivyo ndio nilikuwa tunaambiwagwa. Hata kusema wife anatoka wapi? We were told usiwahi marry them beautiful sana utakufa na pressure. Yeah, them beautiful sana utakufa na pressure because
Hawa watu ni kama wako wanajali future.
afadhali umarry mtu average.
Sasa tukimala maungura.
Dem beautiful sana kusema kweli watu kufa na pressure. Mimi nimeona jamaa ya kufa pressure. Jamaa marry dem friend yangu alikuwa dem brown wife wakikosana. SMS zinaingia Mnigeria anamwambia can I take you to Dubai? Wewe papers ushaipeleka ni Mombasa. Mpaka jamaa anamwambia okay baby pole.
But unajua kuna rules fulani za game wanga tu lazima tu respect rules of the game.
Tuendelee.
Inakuanga very simple. Mwanaume lazima atamani, mwanamke lazima atongozwe. Ni nini pressure?
No, sasa nakwambia kama unataka kuishi no because yeah, like, ukitaka kuishi ni safe.
Sasa ndio wewe tu kiraka tujustaki tu. Hata hiyo kiraka itapata tu mtu.
Safe bila pressure.
Hakuna safe, hakuna safe.
Wewe unaanga wanaume mabibi yao ni wa beautiful ka 6 imefika anaanza kutembea tembea kwa nyumba pressure.
Hata hiyo kiraka utapata dem ni kiraka lakini figa.
Lakini pressure, unajua problem ni watu wanamwangalia.
Pia figa itakuwa.
Wewe hujafika, wewe kama una gari kuna jamaa na lori, jamaa wa lori kuna jamaa na helicopter, jamaa wa helicopter kuna jamaa na ndege.
Hey!
Inaishia hapo.
So do you think dem mwenye umetoka club can make a good wife na dem mwenye umetoka church can make a bad wife?
No, wote wanaweza make, nakwambia inategemea na individual. And that's why inasemanga siku hizi Africans we should be like Europeans. Nikikuoa life yetu inaanza kuanzia leo. Tusiangalie history. Unajua most of the African girls hapa wasema oh, ule dem amekuwa na manumbers. Na kwa virgin. Ukiangalia wanaume wengi sana, wengi sana nimejua wameenda kwa hizi ma whore houses, wamepiga ma threesome, wafanya nini nini.
Hey bro, speak, speak, speak for yourself.
Lakini yo wanaume wengi, wengi, wanaume wengi, lakini yeye hiyo hataki consider.
Speak for yourself. Sema mimi nimeenda kwa hizi whole houses.
Anasema huyu dem amepitiwa na watu wengi.
No, but this is the master key.
Yeye hakuwa virgin hiyo time yote. Haezi hesabu wale ma girlfriend wote alikuwa nao, lakini dem ati sijui nini. Huyu pia ni human being.
Wanaume tunapeananga tu
Me I think unaoa you start from there. Pale mna hakuna
wanaume tunapeananga tu ile analogy ya kifunguu yenye nafungua milango mingi, it's a master key.
hiyo ni
But ile milango inafunguliwa na kifungu yote, hiyo lock ni mbaya.
mimi nasema that hii time natetea wanawake, pia mwanamke ni human being na yeye kwanza yuko a bad place.
Hiyo lock imeharibika. No, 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 buga.
Kuna dem amekuja hapa, tuchukue example.
Hapo una
Kuna dem mko hapa mrembo, anawapenda nyinyi wote. Akikuangalia anaona hii body hapa takula vizuri. Akiangalia pale mdosi pale Eugene anaona huyu jamaa na madenga huyu hapa takula vizuri.
Akiangalia Calvo, siko ready kulala njaa.
Akiangalia Calvo anaona mtalala njaa ni mzuri. Akiangalia JR anaona ni kaka tuikangu. Sijui kaka ataweka bidii aje. So yuko supposed to choose. Wewe ka dem utachoose nani? Utaenda kwa Eugene.
As innocent, because you have to choose pia mtu unapenda. Lakini sasa Eugene anakutesa zaidi, JR angekupenda. Lakini you at that time utachoose just the same way mwanamume upendaga dem beautiful. Unaona? Mwanamume upendaga dem beautiful. Atakagi huku kwingine. Because anaona huyu dem beautiful sijui nini, unajua yote psychological.
Yeah.
So dem pia ata choose pale anafikiria hapa nda settle naye. Alafu Eugene anamfrustrate. So afanye nini? Akae akwe na mita ya kuonesha na mtu atamfrustrate. So nyinyi mnalemea madem. Me I think ukioa, forget udem alikuwa amefanya nini, alikuwa na nani?
Clean slate.
Clean slate. Na ndio naambiaga huyu vijana wadogo kama kina Calvo, it is never yours, it's only your turn. Turn yako ikiisha, kuisha.
Hey.
Na muona wanaume kama wewe mnalia ati mimi bibi yangu sijui nini nini, una dedi hivi.
Chukua ni nini bana eh?
JR na console wife yako. Na by that time weko pale kwa nyumba amechukua ile picha yako kubwa ya 6x6 ameweka pale kwa wall.
Kwa graveside pale hivyo. Eh? Eh.
Wewe uko heaven tuko
Ah, nasikiaga kuna waiting room, uingiangi direct.
Unalia.
So kwa waiting room unalia.
Na hiyo ni kitu wanaume watakagi, ukishaenda umeenda. You see, the same thing mwambiaga watu, the things you cannot have control over,
Accept.
Forget them.
forget them, don't bother. Ati oh, nina mali. Kina Mishuki sasa ukimwambia watu wake wanapigania mali, anaanza kubali. Na yeye alikuwa control akisema ati hizi mali itagaiwa na hivi na hivi na hivi. Sasa si watu wanapigania.
Ni kweli?
Hauna control, umeenda. So kula life yako na ujue it's never yours, it's only your turn.
Your turn. So for you, who is your ideal kind of a woman?
Mi nimekwambia,
Do you go for identity or do you go for looks?
mi dem tu asikue nagging. Na kuwe na nini?
Bora shingo.
Waswahili wasema
Ati bora shingo.
wachana na huyu ni wa Eastlands. Old Town kwa sema, Old Town kwa sema nini? Nikiishi Old Town walikuwa wasema nini? Bora utelezi. Yeah.
But don't you think hapo sasa ndio nini? Hapo ndio yaitwaje? Hapo ndio wanaume huangalia. Eh? Yule mwenye amefungua ndula sana, kuteleza lazima uteleze.
Nimekwambia.
Unaona? So that's why they value nini. So when ikikuja kwa hii, is social media ruining dating or is it saving it?
Imerin. Our days.
How?
Our days. And I remember our days. Ukijiona dem, uanze kumwandikia letter zile za kiss this part kuanzia secondary.
Toka kwa mabarua.
Utoke kwa barua ya kiss part, letter ichukue 4 days, 5. Ifike huko Kisumu High Girls, irudi tena usome. Uende upate na dem the first night, lazima nyumba ikuwe na wewe peke yako. Avae kamisile na botai uitoe. Utoe baika. Alafu utoe ile afuongo kabla ufikie.
Hujafika kamisi bado. Eh?
Sahi kina Calvo, dem kwa WhatsApp amepiga naked ashamtumia.
Eh? In fact siku hizi nasikia wafai.
Nakwambia ashamtumia. So wakikutana it's just the action, they don't need anything else. Unaona hawana hiyo tuning, longevity.
Amekuja ako ready.
That's why unaona kwetu ilikuwa ni ngumu kukosana na dem because unaona tena naenda kuanza kutafuta kamisi.
No, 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 don't.
Niendelee, yeah, unaona akina Calvo ni hapo tu.
Na hiyo ndo
Unajua dem anakuambia wewe ni birthday yako, acha nikuja dem yangu tukue na threesome. Unajua vitu kama sisi hizo vitu hatujui.
ndio mimi nakwambia, don't you think social media imekurahisishia vitu? Because
Imerahisisha watu, lakini sasa mabibi zao unaona wanawachanaje?
kitambo unaongea tu na barua, unaongea na barua, ukuja kukutana na kinangarika sio hii. But social media unaangalia, by then anakaa hivi, uko na you have what to expect.
Lakini wamewachana wangapi? Wamewachana wangapi? Juu ya hiyo social media, because it's easy.
Kuna yenye ina work, kuna zenye zina work.
Ni easy. Siku zetu nakwambia ilikuwa ngumu kitu dem, yani umeinvest. Na unajua kuinvest emotion si kitu rahisi.
Ni kweli, ni kweli.
Umeinvest emotion, mimi nakwambia.
But kuna sasa meet social media na ina work, bro.
Ah, siku hizi hapana.
Inafanya hii wako.
Mimi afadhali nirudi huko nyuma nitafute wingman wangu Rashidi, twende tukatafute demu.
Hey. Rashidi ni amefanya uko hivi sasa hivi. Haujaoa hata kitu moja.
Wingman wangu Rashidi.
So, ukiongelea tu story ya social media, don't you think should men find wives or should men build wives? Because mu believing mwanamke ni kama raw material.
You build a woman.
Unapata? Yani kama raw material, mget mold to what you want her to be.
Yeah, una build woman.
Because but sisi nini, sisi kitu kama I don't need a nagging woman.
Yeah, nagging, ndio hiyo nagging. Kuna watu wengine naturally wana nag. Lazima build.
Ni sababu sasa unajua kuna venye unaweza build from the word go, mwambie ni aje, oh yeah, hii ndio kitu yenyewe mimi na tutakosania.
I don't like nagging.
Na leo unapata, yeah.
Do you have those conversations? Sababu nikatapka kwa ngo tai kwangu ameingia.
Alafu baadaye bado hakuja kunaga.
Sasa hapo ni makosa ni yake, at least alikuwa na warning, but unachikiniaje? Mkimeet everyone anakuanga on top of their game. Best behavior, everything. Unaona, haujui mtu ni mnagging. Unaona, so deep hii nagging set wanaanzanga day one, by the way. Hii nagging wanaanzanga at the moment they feel now they are comfortable, they are deep inside the relationship. That's when the nagging begins. Unaona, but unaona initial stages mkiingia story ya, by the way, what is your dislikes? Number one, mimi I don't like a nagging woman. Pia ye going forward anajua, by the way, hapa hivi nikileta mdogo, because hata hii nagging ikujangi tu, anakutextingi day one, anaona umeitulia, day two umeitolerate, day three it becomes a habit. Si ndio? Si ati anakuanga nayo, anaijaribingi before it becomes a habit. So don't you think it is easier hii kitu unaweza icontrol ukasema ni aje, I want to mold her to the kind of woman that I want. So the thing is, I'll start from day one. I don't like a nagging woman.
No, molding ukwaga. And hivyo nilimwambiaga this young man. From day one vile unatune dem. Inategemea.
Hii kutune hizi. Watu bado wanatembea na radio.
Unajua? Okay. From day one vile unakatia dem.
Kupush, tumie tu kupush.
Unakatiana. Unakatia mshi. Inategemea. And that's why mimi hata niliambia kijana wangu. Kwa mshi kuna jamaa ulipaga top dollar na kuna jamaa wa free. Make sure uko hiyo side ya free.
Usilipie.
Unajua? Demu ku judge vile umemtune mara ya first. Na nilikuwa kwambia kitambo sisi tulikuwa tunaweka bidii, tunaenda Luthuli Avenue, mnakula machibo, kuna mamoshi, mkikuja number 58 nyote mnanipa tu chips za Luthuli Avenue. Watu wajua watu wametoka date ya chips. Wewe siku hizi unataka kuchukua dem uanze kumintroduce kwa Java, naye ametoka kunywa ile chai ya Okombe, ushamweka kwa hiyo level ya Java. There's no way huyu dem atarudi chini ukimwambia hakuna kitu.
Na nikuulize,
Ah, no, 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 hiyo ndio kitu waje usione. That's why unaona maparents wetu walikuwa watokaga na demu yangu, labda mnatoka Bahao Kongo, mnagoro kama mnaenda juu.
Mnasonga mke.
Mnasonga mkienda steps. Unajua?
So una feel tuanzie chini tukipanda.
Hii tunatoka bedroom moja tunaenda bedroom mbili, unajua? Vitu kama hizo. Lakini wewe unakuja hapa umeomba do, alafu unachukua dem amekuwa kunywa Okombe, chai ya Okombe, zile Kaluwax. Unajua Kaluwax wewe?
Yeah.
Unampeleka Java. Unataka tena arudi kwa Okombe aje?
No, if
Sababu unataka kuimpress.
number one, lazima uimpress ni udem ataingia nini yako.
Muimpress na kumuonyesha hapa ndio tuko. Usimuimpress na kumuonyesha ile kitu hauwezi, alafu baadaye jamaa mdosi akikuja kama Eugene akunyang'anya unaanza kulia.
Don't you think hata unajua the more unaendelea kumpeleka hiyo base ya machuom, akipata jamaa kama Eugene mwenye anamwambia ni aje ati excuse me, why are you walking alone? Mbona umekaa peke yako? Unaona, akichukua unaanza kulia.
Lakini Eugene utampeleka ile gari yake ile Subaru unafikiri itaingia kwa machuo?
Ah, Eugene.
Sitaibiwa paka rangi.
Unajua
Huyu
Eugene kwa Kiki Subaru anaingia hii kitu.
jamani soft boy. Wewe ushamuona hata kula matumbo?
Hatakagi stories za matumbo, by the way.
Ni kula matumbo, what is that?
Yaani, mkisikia tuleta base ya matumbo, Eugene udisappear. Yote pea job.
Usiambie, wewe ushaona kula matumbo?
Yote pea job anasema hey, hey, niko na meeting fulani hapo tutaonana.
Wewe ushaona kula matumbo?
Ameenda.
Kwa nini mtu wa gangster points?
Eh? But unachikiriaje? I don't think, but ni inaitwaje? So umeiweka hivyo sawa. So are men looking for wives ama maids?
Si maids, mimi sisemi ufanye mimi ukikuwa dem, mimi nakupatia maid wa kila kitu, hata ukitaka maid wa kubrushia viatu pale. Mimi sijakwambia unipikie. Mimi nataka uambie maid vile huyu jamaa ukula. Huyu jamaa kuli chakula mafuta, mprepare chakula haina mafuta.
Mi number one kama
Wewe ni kama chef, wewe ndio una control.
mimi number one, maid asinipikie. Mimi maid asinipikie.
Mimi yeye ni ka chef, ananipikia lakini mother anapatia na control. Huyu jamaa ukula chapati konda. Unaona? Sababu mimi ni mtu nimegrowia coast na kula chapati konda ile inaweza ona. Si chapati hiyo ni nyororo.
Laini nyororo.
So unaona mtu kama Calvo anakulia ile chapati none wa Jaluo nika Bible unafungua Genesis sijui nini Psalms ati ni chapati.
Bora chapati. Calvoni bora chapati.
Unaona mimi nataka chapati konda nimalize. Yeye anataka chapati na kaka pizza.
I think naona mnagongewa huku nje.
So unaona ndio inampatia energy na kila kitu, lakini sasa unaona mimi nataka maid anifanye nini?
Eh?
Mama ambie maid huyu jamaa ufanye hivi na hataki afanye job.
No, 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 no.
Hiyo story ya kutesa huyu pia ametoka kuwork. Unataka aingie kwa jikoni akufanye nini?
Number one, unakataa.
Wewe huwezi oa dem mrembo. Sawa?
No, nimesema dem mrembo, nimesema dem mrembo ni mzuri lakini kuna stress.
Ngoja, no, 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 susikie swali, susikie swali. Siasi ni sawa, hutaki kuona.
Nikikuwa multimillionaire ndo wademu wote warembo. Because ukisema jump ana jump.
Sikiza wewe. The thing is this, hutaki kuoa dem mrembo, hutaki huo dem mwenye umeoa akufanyie kazi. Sasa ukimpeleka home, akipewa kazi ya kufungua soda la meno, una complain. Eh?
Eh, tena soda.
Unajua
Kwani opener zimekuwa expensive aje?
dem mrembo. Okay.
Opener zimekuwa expensive aje?
So unajua ukiwa na function, ala wageni wamekuja. Ule dem mrembo ananiambia, wewe enda saa vile meza. Hmm? Huyo mwingine anaambia wewe sasa kazi yako ni kufungua soda. Unajua ni function ya village watu wamejaa. Hii ni dem yako akipewa hiyo job unataka kucomplain.
Eh.
Unaona? Mimi nakwambia number one, mimi maid usinipikie chakula because mimi sijaoa maid. Mimi nimekuoa wewe. You are supposed to take care of me. Sasa unipikii, nikipita na maid uta complain.
Anza kwa second wife.
Eh?
Anza kwa second wife.
Eh, basi ndio utakuwa na mabibi wengi. Juu the moment atajua huyu umeoa atatoa, alete mwingine. So utakuwa na mawives wengi sana.
Mimi naona wife tu apatiane instructions. Si lazima apike.
Ah, hapana. No, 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 no. Hapo naye tutaelewana hapo.
Unaweza unapata wife kama Wilbroda ule anapenda kupika.
Mm? Mm. Awilibidi ako sawa.
Na ni dem anajua kupika, na ni ameenda chuo ya kupika.
Ah, ah, sasa wache tu ibaki tu hapa anajua kupika.
Na ameenda chuo ya kupika.
Hey! Yaani unasikilia mpaka Wilbroda wivu na hata yuko hapa.
No, ni mtu alikuwa ameanza kupika kalongolongo aka advance, unajua.
Oh. Kwa nini? Babe, mimi sijaongea kitu yote.
Kutoka kupika kwa mkebe akapata sufuria akashangaa, unajua anapika kwa mkebe huko Lang'ata.
Aki mimi hiyo sichangi. I'm loyal.
Jikibijua alikuwa
Mimi I'm loyal, hiyo sichangi.
anapika kwa mkebe Lang'ata.
Ah ah.
Akaona sufuria akashangaa. Sasa hiyo upenda kupika.
Mimi hiyo sijachangia. Unajua, na nakukatazanga huyu mzee hutaki kusikia story yake. Kwa nini? Kwa nini vijana tunakuanga na tabia mbaya? Wewe mwenyewe unatafuta tu dem mbaya, alafu unakuja una complain.
No, nimesema Dem Brown Mjaluo shida. Yeye ni kaa chief kwao.
Kwa hiyo Hmm?
So anaweza enda na mtu wote. Hiyo ni shida nimesema.
Hmm.
Dem beautiful sana inakupatia anza kuwa ni mzuri, very faithful, lakini wewe unakuwa na wasiwasi kila saa.
Kwa nini sasa nakufanyia nini?
Alafu unajua wanaume huteleza, so ukiteleza yeye atateleza times 2 ndo ulie kabisa.
Hmm.
Hapo ndo problem.
Auoni huku nje mademu wamechoka na kufanya auditions ndio waingie na relationship.
No.
Unataka kumfanyisha kazi hata bado hujamuoa.
That's why nasema ukitafuta wife.
Sikiza, hujamuoa, ati unamleta nini? Auditions kwa nyumba yako. Atuone akiamka kama hajatandika kitanda, huyo ni ex. Imagine ushakula.
No, lazima dem akuje kwa nyumba yako.
Ushapokea.
No, akuje.
Ushapokea alafu unamruka.
No, dem lazima akuje kwa nyumba yako ajue vile wewe ungorota.
By the way, mtaenda heaven nyi watu. Mm.
Unajua lazima sustain.
Yeah.
Ajue wewe ungorota aje, wewe ulala aje.
Mm. Mm.
Unajua wewe ni msafi aje. Unajua kuna dem mwingine kuja kwa anashangaa. Huyu jamaa ni msafi sana.
Mm. Mm.
Huyu jamaa labda vyombo wache kwa nini? Hiyo ni internship.
Hey, hey. We?
Kabla za kuje uoe, unaona? Lakini musemaga oa dem naturally ni mzuri na anakupenda for who you are.
Mm.
Because hizi vitu zingine kama face ufade, figure itafade, sex becomes routine kama kufunga kiatu.
Mm. Angumu. Mm.
Unajua watu wengine kama Calvo anafikiria akioa atakuwa na sex kila siku.
No.
Inaanza kwa once per week, per month, ajaribu hizo style zote mpaka sijui scorpion kadu, wanaita scorpion nini?
Inaenda. Hey. Mpaka mzee mpaka unajua Scorpion Kadunga.
Mimi ni Yesu msalabani. So hizo vitu zote huisha. So unabaki na humanity.
Yeah.
So ni dem gani una like? Na like because of who she is na karakta yake.
Mm.
Anakumake ukuwe comfortable, anakuja kuambia, hey baby, umeenda production, wewe ni actor, hujalipwa vile sisi hatulipwagi siku hizi, most of the time imechelewa.
Yeah. Mm. Eh. Mm.
Akubembeleze, akwambie it's okay, itakuja tu, tutasurvive na hii.
Mm.
Si dem akishafanya mboga hivi asipoona nyama mara ya pili.
Sure. Arudi. So wewe kama sahi, wacha nikuput on the spot. Where do you think you can find a good woman?
I think friends wale nimegrow nao. Umeona character.
Eh, mwenye anakujua.
Example kama ile brother hivi.
Eh. Ah, ah.
Umeona character yake.
Mm.
Anapenda kupika.
Mhm.
Ana story nyingi, anakuambia the truth.
Mm.
Huyo ni mzuri.
Ah ah. Bro, nimekuuliza swali.
Jackie Vike, Jackie anafanya tukimbie.
Sijakupatia platform ya kujipigia kifua.
Jackie ananipeleka ushago tukafanya zile ma movie by force. Anivalishe mablanketi.
Calvo, hii name takata. Huyu jamaa amepata platform ya kujipigia sasa nini, kujipigia pass. Eh?
Kapienga, Kapienga kabisa. Kapienga sasa hapo ndio kabisa, hapo nimefika.
Umesema ndio size yako.
Ah, size. Na vile anaongea sasa una imagine umemkoserisha na kwambia, wewe OJ, wewe nitese tu.
Sasa nakukugombanisha, eh?
Unanitesa sababu mimi ni mdogo hivi.
Mimi sijafurahia ile dem venye una cheat. Eh?
Ah, huyo ni sawa. So lazima uende pale ma friends wako weko.
Yeah, because unapata kitambo wase walikuanga before hiyo courtship, hiyo period ya courtship ilikuwa more of a, befriending this lady akuwe beshte yako afanye nini.
It was more friendship, unajua.
So by the time unakuja ku get into a relationship, already huyu mtu sio dem yako anymore, ashakuwa beshte yako.
Asha kwa friend. Best, yeah.
So anajua venye una react, anajua your lows, anajua your highs, so ako poa. So kwa mse mwenye anaangalia, unataka kumshow like the best woman, the best place you can get a woman is from your friends.
Yeah, marry your friend. Usimarry our strangers. Atakuja hapo unafikiri mara ya kwanza ana flaws, hizi body shape itaisha. Sura itazeeka. Unajua you marry your friend. And that's unaona uzae wetu ulikuwa unapata mother akikufa within 1 or 2 years buda ameenda because walikuwa friends.
Yeah.
Au wanananga kila morning, wanaongea, wanakumbuka stories za kitambo, unaona?
Walikuwa mabeshte yao. Yeah.
So me I think you marry your friend.
From your experience, 80 years of relationships, what do you think are some of the big mistakes that men make when it comes to choosing wives?
Nakwambia wanaenda for physical look which huisha. Hakuna mtu look beautiful for a long time, wengi ukwaga imeisha. So when you go for physical look inaisha. And that's why mwambiaga hata madem, marry jamaa nakupenda for who you are, si jamaa nakupenda because una physical look.
Hmm?
Because your physical look yako ikiisha, huyu jamaa ataanza kuhanya na mtu alikuwa anakaa kama wewe.
Hey!
Unaona?
Who hurt you?
Si kuat, ni ukweli.
Who hurt you? Mademu wa Afrika mlivunjia mzee roho, hataki kuwaona, hataki kuwasikia. Hey!
Itaisha hiyo yote huisha.
Hey, hey! Are women tired of being no. One lie women tell when dating. Tukimalizia.
One lie that women tell while dating, we ni jamaa wangu watatu. Kuliko kale kalinivunja nikitoka seko, alafu wa pili ndio huyu ni mwachana naye ni watatu, lakini uko namba 36 kwa hiyo line.
Calvo, na wewe on the spot. One lie that women tell.
Eh?
One lie that women tell.
One lie. Nakupenda.
Najua,
Kijana wewe, nimeanza kuogopa wewe. Uko ile chama? Eh?
Hapana.
Hujaidanganywa? Haya mzee, tukimalizia. Patia parting shot wapi wanaume wenye wanakuona. Where can you get a good wife?
go and marry a friend. Tafuta dem mmegrow naye na ni friend yako, mgrow pamoja. Mambo ya kupata ready made ni ngumu. Mambo ya microwave relationships wachana nayo. Hata kama dem ni kienyeji, mfundishe kuvaa upole upole.
All I can.
Siku zetu tulikuwa na mavienyeji anakuja hata hawezi tumia towel akioga na kauka na jua.
Hey! Ai buda.
Anapinduka tu kama gecko lizard. Hataki mambo ya towel. Lakini unamfundisha upole upole, unamwambia hapa kuna towel ina. Hataki kuona sabuni, anaoga na vumbi.
Nyinyi mlikuwa mna date wanyama.
Lakini nimekuambia by the time utoe huyo dem ile kamisi na botai, umtoe baika, utoe bluma, enye hiyo ni distance, hawezi rudi nyuma.
Nyinyi yao sio wanawake. Eh? Eh? Wewe uoni ile joto yenye kwa hapo by the time bado unafikia nini?
Hawezi rudi nyuma. Hawezi rudi nyuma.
Kimekuumania.
Hawezi rudi nyuma.
Hey!
Unapenda tu hiyo dem vile iko yani kabisa, mpaka unaenda pale ilikuwa sijui wapi unampa hizo kamisi hizo za nini, unampatia ka present.
Hey! Sio time presents hazikuwa flowers, ilikuwa kabisa.
No, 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 ilikuwa ina take time. Flowers ilikuwa tulikuwa tunajua tu flower moja Bougainvillea. Hizi rose flower tulikuwa tunaandika kwa vitabu. Alikuwa anajua hizo ni nini. Bougainvillea ndio ilikuwa flower.
All I can say is simple. You won't find a good wife in a place. You will find her in her values. If you are a mess, even heaven will send you a wrong woman. Fix the man, and the right woman will find him. Until next time, I've been your host, Benteke, alongside my ugly version.
Before niseme jina, remember, it's not yours, it's only your turn.
Ainea Bolingo.